Swali la kuweka oxygen, hakuna tatizo. Hata kuna yale mengine wanaita bokhokho, sijui nini yale ya hewa. Ni muhimu isiwe ni itahesabika kuwa kuna chakula kinaingia ndani, ile ni hewa tu. Hewa haina shida, mtu ikiwa ataweka si inamsaidia kupumua tu. Kama kuna maji yaingia ndani, hapo ni kitu chengine, lakini ikiwa hakuna maji yanayoingia ndani, inampa nafasi tu na inampa uwezo wa kuweza kupumua. Kuna wengine si wanatumia zile vidogo vile, pia haina shida zile, sababu hakuna kitu kinachoingia ndani. Muhimu isiwe kama ni maji, ni chakula kinaingia hapo, itakuwa imeharibika saumu yake. Lakini pia kwa sababu ya dharura, pia ikiwa mtu atakuwa ni mgonjwa na hawezi kufunga, ameruhusiwa kula. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wama ja'ala alaykum fi dini min haraji, hatukuwaletea dini kwa ajili ya kuwapa mizigo na kuwapa matatizo. Hii dini imekuja kutuonyesha njia sawa, kututakasa. Na ndipo ukijaribu kuzisoma hizi aya za Qur'ani utakuta Uislamu ni dini mzuri sana, yani yenye misingi mizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakuna kitu ambacho nimewakataza isipokuwa ni kichafu, na hakuna kitu ambacho nimewaruhusu isipokuwa ni kizuri. Ndio harama alaikumul khaba'ith, khabith, kitu kichafu. Kila ukiona kitu kimekatazwa ni kichafu. Inaweza ikawa wewe kwa mtazamo wako unakiona si kizuri au ni kizuri, Mwenyezi Mungu asema ni kichafu, asema ni kizuri, kumbe kisha utakuja kupata kilikuwa na madhara na mtu. Sasa ni kwa sababu kila kilichokuwa kizuri ndicho hiki tumeletewa. Kwa hiyo mbali ya zile faida chungu mzima ambazo tuzungumziwa na baadhi ya wataalamu wa kitiba kuhusu somo anazizungumza, kuna faida chungu mzima zazungumzwa, mkijaribu kufanya research mtazipata. Wataalamu wale ambao wana insafu wanazungumza, hata ambao si Waislamu ambao wana utaalamu upande wa tiba wanasema somo ina faida chungu mzima. Mbali ya hizo faida za kimwili, kuna na faida za kiroho. Mtu anajilea kiimani na anakuwa na uwezo wa kuweza kuiziwia pia nafsi yake, hiki staki, hiki nataka. Sasa hii inampa mtu nguvu ya kimwili na inampa nguvu ya kiroho. Lakini mbali ya yote, ikiwa itakuwa mtu hawezi, ana dharura, wameruhusiwa, watu kadhaa wameruhusiwa kula, kisha wakipata uwezo basi watalipa. Na wale ambao hawatakuwa hawana uwezo mpaka mwisho wa nini yao pia, au pia hukumu zao ni mbali, kama wale wazee ambao hawawezi kufunga pia wameruhusiwa. Na yule sio kwamba atakuja kesho apate uwezo, hapana. Ni mzee ambaye ni mkongwe hawezi kufunga, ameruhusiwa ale. Sababu ni hivyo, Uislamu haukuja kutuongezea mizigo, wala kama alivyosema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja kutolewa ile minyororo ile ambayo ilikuwa tukiishi nayo ya kikoo, yani mambo sampuli sampuli ambayo yalikuwa hata katika akili hayaingiliki yale, tulikuja kuondoshwa na kuja kuvuliwa ili tuishi maisha tukiwa huru, tusiwe watumwa wa matamanio ya nafsi zetu. Watabibu kadhaa wanazungumza, wanasema hiki kiwiliwili cha wanadamu kutokana na muda mrefu, kwa sababu kuna vitu fulani ndani kama figo nini, inakuwa ni vitu ni kama vichujo, vinasafisha vinasafisha vinasafisha, mwisho mpaka utasikia baadhi ya watu figo zimefeli, kwa sababu katika kula huwa hawachungi, au mara nyingine hata wakiwa wanachunga, mwili wa mwanadamu ukipata ile kukaa na njaa, zile sumu wanakwambia zile chembe chembe zinakufa. Kuna chembe chembe zinakufa, kuna chembe chembe zinasafishika. Na ndipo utakuta kama ulama wetu wanakwambia si kwa maana mtu amefunga basi ikifika usiku ale mpaka atakane awe hana nafasi, ni kama lile sato lililomeza ng'ombe na mbuzi. Hapana, ni mpaka mtu mara nyingine kuhema hawezi, huwa nini msikitini imetanua miguu. Hapana, yani ile somu, yani tusiwe hivyo, kwa sababu tukifanya vile itakuwa tumerudi kwenye madhara yale yale. Ni kula kwa kadiri ya mtu kweli ule mwili uweze kustahimili. Sasa zile sumu zinakufa, zile chembe chembe, figo zinasafisha, kwa sababu zinapunguza ile kusafisha time zote masaa 24 tunakula kama mbuzi, kila tukipata nyasi tunataka kula kila. Kwa hiyo figo zinasafisha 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 mpaka mwisho zinakuwa hazina tena uwezo, zimeshafinika kabisa. Ndipo pale mtu ana time zote anataka kukojoa, kwa sababu anakwambia zile figo hazichuji tena. Ndio kuna baadhi, nakumbuka zamani sisi tulipokuwa wadogo, Tulikitumia baadhi, mfano kama subili, hizi sanamaki au misahala, sababu inasaidia katika kusafisha ile figo. Inatakiwa mara kwa mara, kwa sababu ndio kichujio muhimu katika nini ya mwanadamu. Ikishafeli utakuta mara nyingi hata upande wa mikojo mtu hawezi tena kuziwia mikojo, huwa kuna matatizo mingi chungu mzima yanatokea. Ndio Irani pia wako na zile dawa za wenyewe wanaziita tiba za Kiislamu, wanaita sijui saudap, ni majani fulani yanachemshwa, kisha kuna na dawa nyingine pia ni kama pia ni miti yote. Huwa mtu kila baada ya muda, wanasema miezi miwili mitatu, anachemsha anakunwa, na yeye mwenyewe anaona anakojoa sana, na mkojo huwa mchafu mwanzo, kisha mpaka utakuta mkojo unaanza kutoka kuwa safi. Sasa hii ndio falsafa moja ya saumu. Hii vitu vichafu, virus ambazo zime nini, unakuta zote zinakufa. Ndio hata juzi nakumbuka nazungumza na mmoja katika mashemeji zangu, ananiambia kuna rafiki yake amemuuliza, amwambia, sasa hawa mashekhe Ramadhani Mwenyezi Mungu huwa akiwapa koo mbili, kwa nini? Akasema utamuona shekhe baada alfajri ana khutba, baada dhuhuri ana khutba, baada alasri ana khutba, baada almaghribi ana khutba, baada alisha ana khutba, na utampata mashallah yuko sawa sawa, ambapo tofauti na siku nyingine mtu kidogo akizungumza mara mbili tatu koo huwa imeshapwea, hawezi tena kuzungumza. Hii ndio ile falsafa ya Ramadhani, huwa zile nguvu wameshazichuma. Na kweli kuna watu mashallah, wajua sisi tofauti kama ndugu zetu. Ndugu zetu mara nyingine ukienda ule upande wa pili, wao hawana kujiandaa. Mtu akizungumza aweza kuanza alifu akamaliza yeye, yuwazunguka kama sisi kwetu huwa mpaka ukeshe ni wiki moja ni wiki mbili, uandae mara nyingine mwezi mzima. Sasa huwa ndharubu ile kuzungumza mihadhara mitano. Lakini ndugu zetu mashallah, alhamdulillah, utasikia kwa tangazo, lakini ukienda ataanza na hili atamaliza na lingine, sababu kwao ni kile kinachokuja tu kwenye fikra zake. Ndio wingi wao wanapenda, utasikia Ramadhani wanakuambia darsa za tafsiri, kwa sababu wajua nikifungua ni ile aya ambayo nimeiona mimi nitaifasiri fasiri, nitoe na visa vya majuha vya kuchekesha chekesha, basi watu wafurahi wacheke, imekwisha. Lakini sasa ile inaonyesha kama walivyosema wenye, madamu shekhe aweza kuzungumza vipindi vitano hata vya nusu saa nusu saa, sasa wewe piga nusu saa nusu saa mara tano, masaa mawili na nusu amezungumza kwa siku. Hiyo ni nguvu yani, ambapo ikiwa mtu hasa chukulia yule mtu aliyeshiba, tumbo limejaa, hawezi kuzungumza hata kwenye mimbar. Wenyewe wanakwambia ukiwa umekula umeshiba, umekuja kwenye mimbar, utakuta mara nyingine zingine zatoka haukai kitu, kwa sababu wenyewe wanakwambia tumbo likishashiba yani ndo huwa ni nyumba ya baa yani, utakuta fikra zote ni za kwenda kutekeleza matamanio ya nafsi tu. Lakini tumbo likiwa tupu, utakuta wenyewe wanakwambia huwa ni kama nyumba ya hikma. Sasa mbali ya hizo zile chembe chembe za sumu zafa zinajaribu kusafisha na hizi pia nyingine za kiroho na za kimaanawia zinapatikana. Siku tatu kisha anafunga zile siku sita, lakini si za lazima yani. Wanasema ni kukamilisha ule muda wa kurefresh mwili yani. Sasa ndo hili tatizo, lakini ndo ninavyosema isiwe mtu ana refresh usubuhi, usiku anakuwa ni kama yani hana break yani, akianza kula inshallah taala kuanzia magharibi mpaka daku, mara nyingine anasubiri mpaka ile adhana iadhiniwe pia. Sasa huwa haina maana yani, huwa amerudi kwenye tatizo lile lile. Kisha pia sasa na mtu pia akitoka kwenye mwezi wa Ramadhani ndo ile siku ya Idi kama kwetu pwani, kwa sababu hata nyumba za familia unazovuka kila unapokwenda utakuta ni vitu vizuri vizuri, vishete, sijui makopa, sijui manini, malabania, sijui milkshake, sijui mafruti. Sasa unakuta mara nyingine mtu anakosa break. Wewe umefunga mwezi mzima, umerefresh ile siku moja tu ya Idi, inshallah taala umekula pipa zima, umerudi kwenye ndio umesema lile lile tatizo huwa sasa na nini sasa, wajua ule pia ile system imeshazoea inapata vitu vyepesi vyepesi kusafisha. Sasa mtu akitoka kirudi huwa ameupa tena uzito, na ni kweli, kwa sababu ukijaribu, hebu jaribu ufanye research wakati una njaa, kisha ufanye research wakati umeshiba, uangalie. Ukiwa umeshiba kidogo, dakika mbili mara waanza usingizi waja, wataka kula. Lakini ukiwa una njaa, sio njaa njaa kwa maana mpaka tumbo linakumaa, ile wastani daku tumeshakula. Sasa kama taimu iwe mchana ukikaa unakuta vitu vaingia, zingine zaja zenyewe. Ni fursa mzuri, yani maulama wengi pia walikitumia hizi, na ndo hata nakumbuka Said Kamal Haidar mwenyewe anatuambia bwana, mimi nilikuwa Mzito, yani alikuwa mnene. Kuna daktari wake akamwambia, bwana wewe jizoeshe kufunga na futari yako ni mkate wa unaotumia kuna unga sijui ni unga gani alituambia, nimeusahau, na asali, ile asali original, sio hizi asali za watu wamechanganya changanya, asali original. Basi mashallah, asema sijui ikawa ameshikilia kwa muda wa miezi mitatu, mpaka wale waliomuona wakashangaa, yani huyu ndiye au ni ndugu yake? Yani kwa sababu alikuwa ukimuona mzito, lakini mashallah kisha alikuja kawa mwembamba mpaka leo ukimuona ameweza kudhibiti mwili wake kupitia kufunga sana, mwenyewe asema. Na hata siku ambazo ilikuwa hafungi, asema alikuwa na system asubuhi akiamka anaweza kula vijiko viwili au kimoja cha asali. Asema mwanzo utahisi njaa, kisha baada ya muda nusu saa, saa utakuta mwili uko sawa, kwa sababu ile asali huwa kazi zake ni vitu, inafanya kazi mzuri tu, sio zile kama hizi tumezoeleshwa, mtu atakwenda kupewa dawa hospitali anatuliza ugonjwa mmoja anaingiza magonjwa mengine 10, kwa sababu ni machemical yani. Lakini sasa hii alhamdulillah saum ni tiba automatic ambayo haina machemical ndani. Kwa hiyo ni hizi ni miongoni mwa faida. Inshallah nataraji inatosha. Assalamu alaykum. Wa Qur'ani wa Kiislamu pia wamechukua zile zile, wanasema wa khalaqa minha, kwenye hizi mbavu ndo ameumbwa hii minha. Sasa wao wamekuja wameifasiri hivyo, kwa maana hawa baadhi, kwa sababu kama nilivyosema juzi, sijui jana, katika hili swali, kwa kuwa kuna watu waliingia kwenye Uislamu kwa lengo la kuharibu, na wengine walikuwa wao ni wataalamu wa vitabu vya Mayahudi. Kwa hiyo walikichukua vile visa vya Mayahudi wakivileta ndani, na ndio leo utapata kumeandikwa vitabu mfano vyaitwa Israiliyat. Hii inanasibishwa na Waisraeli, kwa maana vile visa vyao vimeletwa vimeingizwa kwenye tafsiri za Qur'ani. Ukirudi kama tafsiri Tabari iko na sana tena visa vyao, mpaka kuna wasomi wa Kisuni wenyewe wameandika mfano zile visa vya Kiisraeli vilivyo ndani ya tafsiri ya Tabari. Sasa na wengine pia wamenukuu katika upande wa tafsiri ya Tabari zikaja zikaingia. Sasa kwa sababu hawachuji zimeingia. Sasa wapo baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanaosema kwa Mwenyezi Mungu amemuumba Hawa katika ubavu wa kushoto sijui wa Adam. Kwa hiyo ndio wasema utapata ubavu wa wetu kidogo upande mmoja ni nusu, kwa sababu alitolewa yeye. Ndivyo wao wanavyofasiri, lakini kiuhalisi sio hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amemuumba Adam kutokana na nini? Na udongo. Na kwa hiyo akamuumbia mwenzake, na huyo mwenzake amemuumba kutokana na nini? Kutokana na ile ile nafsi aliyomuumba Adamu, amemuumba mwenzake. Sio kwamba amemuumba kutokana, kwa sababu wao pia sasa hili wanataka kuthibitisha kwa mwanamke madamu ametoka kwa mwanamume, yeye awe kwenye mifuko ya mwanamume, awe yeye ni kama kijakazi. Ndio ukijaribu kusoma katika hizi tawala za nyuma zilizopita, utapata mwanamke ilikuwa yani hana thamani aina yoyote. Mwisho mpaka hii karne ya 18 mpaka Europe mwanamke alikuwa hana thamani, haruhusiwi mpaka kusoma. Ilikuwa kila kitu ni kanisa, mwanamke lazima akae mashambani, akae kule. Yani mwanamke alikuwa ni mtu duni kabisa. Lakini ambapo utapata Uislamu ulikuja ukasema la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamke min nafsi, kutoka na nafsi ile ile aliyemuumba Adam ndo amemuumba mwanamke. Sasa hiyo ndo hii minha, ukifasiri kisawasawa, min kutokana na nafsi ile ile aliyemuumba Adam amemuumba mkewe. Kwa hiyo ile kwa sababu pia mwanzo anasema ni hili umbile la mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika umbile ambalo kuna mahitaji anayotaka. Kwa hiyo pale tunapokuja ukakatazwa hiki usifanye, hiki usifanye, yani hiki ni nyume tofauti na maumbile. Kile ambacho umeruhusiwa ndio kile kinachokwenda katika maumbile. Mfano mdogo, umbile letu linahitaji kula. Mtu asipokula hawezi yani kuishi, ni lazima ale hata kama ni kidogo, ili kuweza kuudhibiti mwili wake. Kwa hiyo kula ni lazima au dhibiti mwili, lakini si lazima kula cha haramu. Unaambiwa kula, lakini cha halali, kwa sababu pia kina athari katika mwili wa mtu. Ni kama pombe. Pombe unaambiwa mtu usinywe, anapokunywa sawasawa, amejua hakujua, litaleta athari, litamlewesha. Kwa hiyo katika chakula pia kile cha halali na cha haramu pia kina athari.
Ndio utampata mtu akizoea kula chakula cha haramu, mara nyingine huwa ni mtu 100% utampata ni mtu yeye hachungi kabisa, yani anafanya analotaka, sababu kile chakula kimeshaathiri katika mwili wake, huwa athari zinaleta. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bal rana ala qulubihim, yani inakuwa mioyo yao tena imeshakuwa sugu, hawaoni haki, hawaoni batil. Kwa hiyo ili umbile limewekewa baadhi ya vitu vinavyohitaji, na ndipo sasa kimoja kinachohitaji ni nini? Kwa sababu mbali ya tumbo kuna na viungo vingine pia vinahitaji. Moja ni katika kitendo cha ndoa. Kitendo cha ndoa hii tukaambiwa kuna cha halali na cha haramu. Kwa hiyo hiki cha haramu ndio kinaendana na cha haramu hakiendani na maumbile ya mwanadamu, cha halali ndicho kinachoendana na umbile la mwanadamu. Kwa hiyo Adamu akaja akaumbiwa mbali ya chakula cha kushibisha tumbo, akaumbiwa na mwenzake ambaye pia anaendana na yale maisha. Kwa hiyo wakawa wako pamoja. Kwa hiyo aliumbiwa mwenzake ambaye ameumbwa kutokana na lile lile umbile aliloumbwa yeye, sio umbile lingine ambalo ni tofauti na mwanadamu, kwa sababu umbile hili ndio lina mahitaji haya ambayo mimi ninayahisi na yeye pia ana mahitaji yale yale anayoyahisi. Kwa hiyo katika Qur'ani kiupande wetu maulama wetu wote wamekuja hii min nafsin wahida, sio wa khalaqa minha zauja, hii minha sio kwamba inarudi kwenye mbavu, hapana, inarudi kwenye ile nafsi ambayo ameumbiwa Adam alayhi salam.